Tigo.
Ah, tukotoe Tigo.
Eh, nataka nitoe Tigo.
Hey, fursa. Kwani guest zipo sehemu gani?
Gesti.
Eh.
Aisa gesti kuna huku gesti moja inaitwa Savana na kuna gesti nyingine iko huku sijui ni Kajima sijui ni ipi.
Huku shilingi ngapi na huku shilingi ngapi, bei gani? Yaani room shilingi ngapi?
Yaani huku kama ni 10,000 hivi au 5,000, huku kama 20 au 15.
Wewe unaonaje twende hivi 5,000 hiyo, maana hela hizi unajua.
Nitolee kwanza mimi Tigo afu ndio uende hilo safari yako ya huko gesti.
Mimi nikajua tunaenda kutoa guest.
Nenda nikatoe gesti? Nikatoe nini?
Wewe
Kwani yaani kumbe wewe una adabu we.
tunaenda guest.
Mimi nimekwambia hivi nenda nikatoe Tigo, yaani wewe mimi nimekwambia nenda nikatoe nani? Nikatoe pesa una unaanza kuniambia mambo ya kwenda gesti.
Wewe ngoja kwanza wewe mama.
Nini kinaendelea hapo?
Wewe
Nini kinaendelea?
Yaani wewe mbona unakuwa ni mpuuzi sana? Haki ya Mungu, yaani huyu baba huyu, yaani simuelewi kabisa. Sijui ameanza kuvuta ile mizunda yake. Yaani simuelewi kabisa, yaani anapanika hata kitu ambacho hakielewi aisee.
Wewe mama yoyo, unanitafuta nini? Wewe kwa hiyo mama yoyo anachukulia baridi, si ndio? Wewe unakaa pale unasimama na mwanaume wako pale babani, unamaanisha nini?
Baba Kizunda, sikiliza nikwambie mume wangu. Yule alikuwa msajili laini eti.
Msajili laini umeanza lini kusajili laini wewe kwa alama ya vidole?
Sitoka kitambo aisee.
Kitambo sasa pale ulikuwa unafanya nini kwa unachukulia mimi mtoto? Kwa nini mtu wako alivyoniona mimi anakimbia na wewe unakimbia na yeye anakimbia na wewe pia unakimbia? Mlikuwa mnanifanya mimi mtoto ama?
Nakuuliza hivi, kwani sasa hivi umeanza kuvuta ile bange?
Usiniambia habari za bange, nitakupiga mbakata.
Ah.
Nitakupiga mbakata. Ya vyombo naweza kukumwagia wewe.
Basi mume wangu yaishe. Yaishe aisee.
Haya, naomba niongee na wewe taratibu, imekuwaje? Naomba niongee na wewe taratibu. Yule mtu imekuwaje anasimama na wewe?
Ah, sikiliza nikwambie baba, sikiliza nikwambie.
Unasemaje? Unasemaje?
Tulia kwanza.
Ah, naambia hivi hivi nikiwa nimesimama tu.
Tulia basi kwanza.
Sema tu nikiwa nimesimama, usiniambie hivyo.
Nakwambiaje? Yule alikuwa ni msajili laini tu mume wangu, wala sina mambo mabaya.
Sajili line. Nataka tuongee vizuri kabisa unielewe. Umenielewa wewe? Nataka unielewe wewe. Uweze kuniambia mimi kwa sababu nimetoka pale yule jamaa kwanza pale amekimbia, nikaanza kupita naye nikamkimbiza, tukapita pale ule mtaa wa mama nani ule, tukapita chini kwa chini, tukaingia tena chini kwa chini, tukarudi hivi, tukapita chini kwa chini, akarudi tena hivi akaingia kwenye ile fence akaruka, nikapita naye nikaenda naye chini kwa chini tena nikapita naye chini kwa chini. Ina maana hapo kuna nini kinaendelea?
Eh,
Eh? Kuna nini kinaendelea niambie bwana.
hivi baba, ulifika huko kote?
Eh. Sasa je, kwa nini unauliza ama unanifanya mimi taila?
Ah, ndio maana kumbe unatoka na majasho eti.
Yaani hapo tu bana. Hapo tu unanifanyaga mimi niwe taila.
Aisee pole. Yaani
Alafu unajua majirani nao wanajua kama mimi nakuaga taila kwako eh.
iko hivyo tu, hata usijali baba.
Unajua hapo tu yani bwana unanikontrol inakuwa taila taila, yani sijielewi unajua. Eh? Kwa sasa yule alikuwa ni nani? Niambie vizuri hapa tuongee. Yule alikuwa ni nani?
Nimekwambia ni msajili laini tu baba, mbona unakuwa unafoka hivyo?
Sasa siku nyingine usisimama naye pale pale, unazalilisha mimi. Hata nikipita hivi naonekana mimi ni taila na majirani watajua na watoto watajua. Usisimame naye pale basi.
Basi nishakuelewa baba, sitasimama naye tena.
Unaelewa sasa? Kwanza nimechoka, naomba maji ya kunywa niletee ndani.
Sawa, nakuletea.
Fanya hivyo bana.
Aya, nenda ukapumzike tena, nakuletea maji ya baridi.
Iko tu ndo nachokupendani hapo tu, hapo tu, hapo tu. We mwanamke kama umenipa dawa. Eh?
Hakunaga mapenzi ya dawa, hakunaga.
Aha. Kalete basi.
Aya, aisee, nakuletea.
Oh, mwanamke wewe, natamani nitoe roho yangu alafu nikuachie wewe. Mimi nibaki tu hivi hivi yani, sibaki hata na kitu chochote. Mwanamke una upendo kama nini bwana? Ila usisimame tena na msajili laini bwana. Acha hizo bwana. Acha bwana.
Tulia kwanza, tulia.
Hebu acha kwanza.
Tulia. Ina maana mimi nilikuwa siku zote nakwambia, si nilikwambia wewe?
Tunaona
Si nilikwambia siku zote, nilikwambia wewe kuna kitu kinaendelea.
Wewe ndio nisaidie.
Anataka kunipiga. Baba nani nitamuua huyu. Mwambie kabisa mimi nacheza kung fu, nitamuua huyu.
Mama mimi nitalia.
Mwambie kabisa nacheza kung fu, nitamuua huyu.
usimuue. Mjumbe!
Wewe unaleta mjumbe wa nini wewe?
Mjumbe!
Aisee nitalia.
Mpaka. Wewe unafanya kampuni gani kazi wewe?
Mimi nitalia ujue.
Unafanya kampuni gani kazi?
Tigo.
Tigo wapi? Tigo wapi? Tigo wapi? Ofisi yenu iko wapi?
Buguruni.
Buguruni wapi?
Buguruni huku.
Aha, kwa hiyo wewe unafanya kusudi kutoka na mke wangu alafu unaleta masiala.
Sio kusudi, sio kusudi ndugu yangu.
Unafanya kazi wapi? Hapa ulikuja kufanya nini?
Hapa nikuja kusajili.
Kusajili kwenye nywele.
Alikuwa ananisuka tu, nilimuomba tu.
Kusajili kwenye nywele. Kusajili kwenye nywele unaleta masiala, usajili kwenye nywele, usajili kwenye nywele. Sasa wewe panda. Panda tuondoke.
Nisamehe.
Panda tuondoke.
Nisamehe ndugu yangu.
Panda mwenyewe tuondoke.
Nipande wapi?
Weka hapa. Lala hapa tuondoke mwenyewe.
Hii siondoki.
Lala hapa tuondoke mwenyewe.
Siwezi ondoka ndugu.
Wewe ushawahi kutiwa kidole? Acha ujinga.
Ndugu.
Tunaendaje ofisini kwenu na utasema kabisa wewe ni mwizi wa wanawake za watu, sawa?
Hapana sijai.